Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na wakati mwingine tumekutana kwenye taarifa zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. Tupo na msanii Diamond Platnumz pamoja na meneja wake Sallam SK. Diamond kwa sasa yuko zake huko Paris, Ufaransa. Yuko zake huko Paris, Ufaransa ambako kuna onyesho wanaita ni fashion, ni Paris Fashion Week. Ni onyesho la fashion ambayo inafanyika kule Paris nchini Ufaransa, na nimeweza kwa ni mida siku ya jana kuna shabiki moja, kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba kama Diamond ni mkubwa, baada ya kuonekana Chris Brown amecheza ngoma yake, kuna mtangazaji mmoja hivi nimsikia anasema kwamba kama ni mkubwa Diamond, wasanii wenzake wakubwa wote wako Paris Ufaransa kwenye Fashion Week, ambao wasanii ambao walikuwa wanatajwa kule alikuwa yupo ni Rema, lakini alikuwepo Tems, alikuwepo Wizkid, lakini vile vile Burna Boy, kwamba wale wote wako katika Fashion Week nchini Ufaransa, Paris. Lakini bila kujua Diamond yeye pia yuko katika jiji hilo la Paris, na video na picha tofauti tofauti zimeweza kuonekana akiwa yeye na baadhi ya mastaa, lakini vile vile yupo na meneja wake wakiendelea kushuhudia ili onyesho au onyesho la fashion katika jiji la Paris. Diamond Platnumz na wasanii tofauti tofauti wameweza kwenda kule. Miongoni mwa mastaa wa duniani walioenda kule ni Maluma, lakini vile vile kuna Pharrell Williams, kuna Swahili, Kanye West, Diamond Platnumz, Didier Drogba, Wizkid, Tems, Rema, Burna Boy, alafu na mtu mmoja anaitwa King Promise. Hawa ni watu ambao wameenda kuonyesha au wameenda kwa ajili ya onyesho hili la fashion huko Paris, Ufaransa. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, kulingana na mtoko ambao Diamond Platnumz ameuvaa. Mtoko ambao ameuvaa Diamond, wanasema kwamba jamani, mbona mwamba kama vile kazingua. Ina maana hakupata mtu wa kumwambia avaeje, mpaka anaenda kuvaa hivyo jamani. Lakini kapendeza, mimi naona katokea kinyamwezi kabisa, katokea kistar, wala sio shida zake. Mwamba kapendeza, wenye kusema na mseme. Wewe kaja sema kwamba kama Yuda hivi yani alivyovaa, hapana kwa kweli. Huo ndio ushamba wa watu wa hii nchi walio wengi. Hawapendi kuona mtu akisonga, huyo yuko kimataifa zaidi. Niendeleeni kucheka imradi tu mfuko unajaa pesa. Wasema najitahidi kukaza, ila ukiangalia sana picha na vicheko basi unajikuta unacheka bila hata kutaka. Jamani, hii ni dhambi. Jamani, tuwe makini sana na vitu kama hivi. Unajikuta unaingia kwenye matatizo bila kutegemea, na ndo shida. Okay, anasema kwamba being a star is being different from others. Ukiwa star lazima uwe tofauti na wengine. Yuko sawa hapo, ni Paris Fashion Style Week. Mbona hivi lakini nani kamvisha du? Mbona anaonekana kama kinyago? Jamani, mwacheni msanii wangu, ndo maana ya usanii, mlitaka avaeje kwa mfano. Wasikwamba zombi, wasikwamba mwenyewe anajiona ni Kanye West. Du, ndo nini sasa jamani tena kimemkuta? Maana alivyovaa tu Diamond mpaka mwenyewe unaogopa. Huyo anaitwa Simba la Masimba Dangote. Hii inaitwa Fashion Week ambayo inafanyika huko Paris, Ufaransa. Mwamba katokelezea na Sallam SK. Wanasema kwamba akapendeza, kwamba hapo kupendeza hakuhitajiki. Kinachohitajika ni utofauti na watu wote walioko hapo. Ndio maana ya fashion show. Ukienda fashion show siku nyingine, hakikisha unavaa nguo ya kuwa tofauti na kiumbe yoyote yule. Sasa ndio tofauti wa msanii anaenda kwenye show kama hizo na sio kupendeza. Huyo mzungu anavyotembea kama amepima kiwanja, kama vile anapima kiwanja kwa miguu. Yaani hapo Mondi anajifunza kitu hapo kwenye hayo mavazi. Kesho kutwa tu tutamuona amevaa. Sasa wewe naye mcheka Diamond wakati yeye yuko kwenye fashion show na anaingiza pesa. Acha ushamba, bei ya hiyo leather ni kodi yako ya miezi 6 au mwaka mzima. Wewe jichekeshe tu, jamaa kavaa nguo za gharama sana hizo. Kwa nini Diamond kama mnapenda sana tushare dhambi, sio? Diamond anavyoangalia tu anavyopita ndo machela kabisa. Kwamba Mondi hapo anasema kimoyomoyo na mimi nakuja kuvaa.
Wanasema kwamba Diamond mnafiki anajifanya amependa art. Wanasema wabongo, yani mtu hajajifiche. Diamond anajiona mazombi zombi tu hapo, akirudi anatolea nyimbo msione kachia mdomo wake. Kwanza anajuta kilichompeleka huyo mwingine, anachekelea. Okay. Wanasema kwamba nani sasa hapo anemsema anataka tu. Okay, mimi nipo kwenye kicheko cha Sallam SK cha chini chini. Yaani Sallam SK anacheka chini chini kabisa. Yaani kama vile haelewi kinachoendelea ni nini. Mambo ni moto kweli kweli. Wanasema kwamba da, yani kwa kweli fashion zingine hata hazifai kabisa. Yaani fashion zingine ni hapana kwa kweli. Yaani zipo zipo tu ili mradi zipo. Wanasema Diamond kapendeza bana. Yaani amekaa kinyamwezi kabisa. Yaani kama mastaa wakubwa wanavyotakiwa kukaa. Big up sana, endelea kutuwakilisha mzee baba. Tunakutegemea kwenye industry hii. Sasa mwenyewe anajiona Kanye West mwamba. Wanasema kama da, hiyo ni kazi ya Noeli kumvalisha nguo ambazo hazipo. Wanasema picha imo lakini nyeusi jamani. Unasema kwamba kwani Noela hajalipwa mwezi huu? Kitu gani hiki katuvalishia bwana Nyange wetu? Wanasema kwamba Noela, Noeli, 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 tunakuomba uache kumvalisha nguo za hivi ndugu yetu, hatupendi kabisa. Wanasema all about fashion. Hivi yule kaka aliyekuwa East Africa kipindi cha fashion yuko wapi siku hizi? Wanasema kwamba naonea huruma sana wasanii wadogo kipindi hichi. Wanasema kwamba ako amekaa wa mwisho kabisa ili apige picha avazi fashion list. Fashion nyingine mtakaa uchi. Oh jamani, Diamond endelea kutuwakilisha huko duniani. Wanasema mwana kapoa sana, hii ni dhambi jamani. Wanasema kwamba tumia VPN, okay. Lakini kapendeza mshikaji bana, tuacheni swags. Tuacheni maneno maneno, kapendeza sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu kusogeza taarifa zote ambazo kila siku tunapita nazo. Baki nasi kwa updates nyingi zaidi. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts